Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe rohoni mwako.
Karibuni kwa ibada hii takatifu ya misa, Dominika ya nne, kipindi hiki cha neema cha Kwaresma. Jumapili hii inaitwa Laetare Sunday, na mavazi ni haya mnayoyaona ya rose, mavazi ya furaha. Tunafurahi kwa sababu kama tunavyoarifiwa kwenye Zaburi ya leo, Bwana ni mchungaji wetu, akituongoza hatutapungukiwa na kitu. Tungali katika kipindi hiki tukifuata zile nguzo muhimu: sala, kujitoa sadaka, kufunga, kusaidia wanaohitaji. Bwana wetu anatuongezea matumaini. Na katika masomo tunakumbushwa vile Mfalme Daudi alivyochaguliwa kati ya ndugu zake wengi akiwa marishoni, akainuliwa, akawekwa kwenye mamlaka. Katika Injili pia Bwana wetu Yesu Kristo anamponya mtu aliyezaliwa kipofu. Anatengeneza dawa yeye mwenyewe, anamponya na anaendelea kuhubiri wema wa Mungu. Kama vile tulivyosikia Jumapili iliyopita, mwanamke Msamaria alipomaliziwa kiu alienda nje akatangaza kwamba Kristo ni Bwana, ni Mesia na ni nabii. Leo hii we identify ourselves with a bright person, and he's saying, Lord, Lord, that I may see. Tunaomba katika misa hii tufunguliwe macho yetu hasa ya kiroho, tuwe na insight, tuwe na vision. Hasa leo hii tukiendelea ama tukielekea kuchagua viongozi wa jumuiya zetu, we do it with insight, inspired by Jesus, who is our good shepherd. We join St. Faustina Jumuiya in thanksgiving for the graces and mercy we continue to receive from God. We pray that God may bless all our families, protect them, and guide us. We are praying for healing for all the sick members in our community, including Father Mike, Catherine Hinga, Epines Chuchu, Veronica Wamugi, Anna Auma, Agnes Muturi, Anna Wairimu, Beldina Onyango, Crea Wairimu, David Kanyotu, Elizabeth Wangui, Elizabeth Wanjira, John Bugwa Njoroge, George Murimi, Joyce Warguru, Rena Aleo Eledi, Lucy Wangui, Margaret Mutindi, Mark Luther, Patrick Mwangi, Richard Omusika, Sabina Kisilu, Stanley Ohera, Stephen Mungania, Teresia Iteri, pia tunaunganika na Anthony K. Muturi kutoka Jumuiya ya Jean Marie kuombea roho ya Helen Anna Wamaitha Muturi. Tunaomba pia na Paul Mwarimu na familia wakiwa na shukrani kwa mema waliopata kutoka kwa Mungu, zawadi ya watoto, Na kuombea watoto hao waendelee kunawiri katika imani na maisha na nia zao spesheli. Tujute dhambi zetu tupate kustahirishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Mungamia Mungu Baba Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Mungu, kwa kazi ya neno wako unawaletea wanadamu upatanisho kwa namna ya ajabu. Tunakuomba uijalie jamii ya Wakristo izidi kuzijongea sikukuu zijazo kwa utayari wa ibada na imani hai, kwa njia ya Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amen.
Somo katika kitabu cha kwanza cha Samueli. Siku zile Bwana alimwambia Samueli, uijaze pembe yako mafuta uende, nami ninakutuma kwa Yese mtu wa Bethlehemu, maana nimejichagulia mfalme kati ya wanawe. Walipofika, alimtazama Eliabu akasema, hakika mpakwa wa Bwana yupo hapa mbele yake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usiutazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana nimemkataa. Kwa maana Mungu haangalii kama binadamu anavyoangalia. Maana mwanadamu anatazama sura ya nje, lakini Bwana hutazama moyo. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuchagua hata mmoja kati yao. Samueli akamwambia Yese, hawa ndio vijana wako wote? Naye akajibu, mdogo wao amebaki, anawachunga kondoo. Samueli akamwambia Yese, tuma mtu amlete huku, maana hatutaketi mezani mpaka atakapokuja huku. Basi akamtuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri na umbo la kupendeza. Ndipo Bwana akasema, simama, umpake mafuta, maana huyu ndiye. Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akampaka mafuta kati ya ndugu zake. Na tangu siku ile Roho wa Bwana akamjia Daudi kwa nguvu. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunipumzisha katika malisho mabichi, hunipeleka kwenye maji matulivu, hunipatia nguvu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huniongoza katika njia zilizo sawa kwa ajili ya jina lake. Hata nijapopita katika bonde la giza, siogopi mabaya, kwani wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanituliza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani, kikombe changu kinafurika. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Kweli wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana kwa miaka mingi ijayo. Bwana.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso. Ndugu zangu, zamani mlikuwa watu wa giza, sasa mmekuwa wa mwanga katika Bwana. Basi enendeni kama watoto wa mwanga. Tunda la Roho ndiyo wema, uadilifu na ukweli tu. Pelelezeni ni nini kinachompendeza Bwana. Msishiriki katika matendo yasiyofaa ya giza, bali yakemeeni hadharani. Yatendekayo kwa siri, watu huona aibu hata kuyataja. Lakini wakati kitu chochote kinapotendeka katika mwanga, huonekana wazi. Na chochote kinachoonekana wazi ni mwanga. Kwa hiyo inasemwa, amka wewe usinziaye, ufufuke kutoka kwa wafu, na Kristu atakuangaza. Neno la Bwana. Shangilio. Mimi ndimi mwanga wa ulimwengu, asema Bwana. Anifuataye mimi atakuwa na mwanga wa uzima.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati yule Yesu alipokuwa akipita, alimwona mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa. Wafuasi wake Wakamuuliza, Rabi, ni nani aliyetenda dhambi, huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakukosa wala wazazi wake, amezaliwa kipofu ili kazi ya Mungu ijionyeshe kwake. Wapo mchana yanipasa matendo ya yeye aliyenituma, usiku waja asipoweza mtu kufanya kitu. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni mwanga wa ulimwengu. Baada ya maneno hayo, alitema mate chini, akafanya tope, akampaka juu ya macho ya kipofu, akamwambia, nenda kanawe katika bwawa la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda akanawa, akarudi anaona. Hapo jirani zake na watu waliomuona kwanza hali ni muombaji wakasema, je, huyu siye yule maskini aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema, ndiyo, ni huyu. Wengine wakasema, la, amefanana naye tu. Yeye mwenyewe akasema, ni mimi. Basi wakamuuliza, eti namna gani umefumbuliwa macho? Naye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda nikanawa, nikaona. Wakamuuliza, yuko wapi? Akasema, mimi sijui. Wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kwanza kipofu. Sasa ilikuwa siku ya Sabato alipofanya Yesu tope na kumfumbua macho. Mafarisayo wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona, naye akawaambia, alinibandika tope machoni, nikanawa, na sasa naona. Hapo baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu, kwa maana haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mkosefu kufanya ishara kama hizo? Wakabishana. Hivyo wakamuuliza tena kipofu, wewe wasemaje juu yake? Maana amekufumbua macho. Akasema, ni nabii. Sasa Wayahudi walikataa kusadiki kwamba alikuwa kipofu na akapata kuona. Kwa hiyo waliwaita kwanza wazazi wake, wakauliza, je, huyu ni mwana wenu ambaye mnasema amezaliwa kipofu? Amepataje kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakisema, twajua ya kuwa huyu ni mwana wetu, tena alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni mwenyewe, ni mtu mzima, aweza kujisemea. Wazazi wake walisema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamepatana kumtenga na sinagogi mtu yeyote amkirie Yesu kuwa ni Masia. Hiyo Hilo liliwafanya wazazi wake kusema, ni mtu mzima, muulizeni mwenyewe. Wakamwita mara ya pili yule aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi twajua ya kuwa mtu huyo ni mdhambi. Yeye akajibu, kama yeye ni mdhambi sijui, najua tu nalikuwa kipofu, sasa naona. Wakamuuliza tena, amekutendea nini? Namna gani amekufumbua macho? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia, lakini hamsikilizi. Kwa nini mnataka kuyasikiliza tena? Je, mnataka pia ninyi kuwa wafuasi wake? Wakamtukana wakasema, wewe u mfuasi wake, sisi ni wafuasi wa Musa. Sisi twajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali huyo hatujui atokako. Naye akajibu akawaambia, hii ni ajabu, yeye amenifumbua macho, nanyi hamjui atokako. Twajua kwamba Mungu hawasikilizi wakosaji, lakini mtu akimcha Mungu na kufanya atakalo yeye, huyo humsikiliza. Tangu mwanzo haijasikiwa ya kuwa mtu amemfumbua macho ya mtu aliyezaliwa kipofu. Kama mtu huyo asingalitoka kwa Mungu, hangeweza kitu. Wakamjibu, wewe umejaa dhambi toka kuzaliwa, nawe wadhubutu kutufundisha sisi. Wakamtupa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtupa nje. Alipokutana naye akamwambia, wewe wamsadiki mwana wa mtu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumsadiki? Yeye akamwambia, umemwona na ni yeye anayesema nawe. Naye akasema, nasadiki Bwana. Akamwangukia kumwabudu. Yesu akasema, mimi nimekuja hapa ulimwenguni kwa hukumu, yaani vipofu waone na wenye kuona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliohudhuria walisikia maneno hayo, wakamuuliza, je, sisi pia tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu hamngekuwa na hatia, lakini kwa kuwa mwasema twaona, dhambi yenu inabaki. Injili ya Bwana. Msifu Yesu Kristo. Tena Mungu ni mwema. Tunaendelea kutangaza wema wa Mungu kipindi hiki cha neema cha Kwaresma, na tunaendeleza mazoezi ya sala, hasa sala zetu binafsi za undani, kujitolea kama alivyojitolea Yesu, kufunga, hasa kujinyima maisha ya dhambi, na pia kutekeleza majukumu ya kusaidiana sisi kwa sisi. Kila mmoja wetu ni mhitaji kwa njia moja ama nyingine. Unaweza kuwa una hiki na labda huna kingine. Hata inasemekana unaweza pata mtu ni tajiri na nakosa tu kitu cheap kama chumvi. Sisi sote ni wahitaji. Nafasi hii tumejaliwa na Mungu, na tukasema Hii inaitwa Laetare Sunday, Sunday Jumapili ya kufurahia uwepo wa Mungu katika maisha yetu, hata kama tuko katikati ya kipindi hiki cha Kwaresma. Tunakumbushwa Yesu anatembea nasi hata tunapopitia kwenye njia ya msalaba. Kama vile vile tu yeye mwenyewe hakutembea katika hiyo safari peke yake, alitembea na wale pia walihuzunika na yeye. Kwa mfano mama ya Yesu alitembea naye, akakutana naye, akamuongezea matumaini. Akakutana na Simoni wa Kirene, akamsaidia msalaba. Akakutana na mtu kama Veronika, akampanguza. Yule mama alikuwa anatenda wema, aende zake. Akakutana na wanawake wa Yerusalemu, wakamulilia na pia wakamuongezea matumaini. Kwa hivyo njia ya msalaba si mateso tu, kuna hizo positive elements. Sasa hata sisi tuko na Yesu ambaye anatuhakikishia ni mchungaji wetu mwema. Tukiwa naye hatuwezi pungukiwa. Hata tukiwa na Yesu tunafunguliwa macho, hata masikio, tunaponywa, tunatakaswa, tunaongezewa hekima. Masomo ya leo yanatuelekeza katika njia hiyo. Tukianza na hili somo la kwanza ambapo tunasikia Samueli ametumwa kumchagua ama kumteua Mfalme Daudi, na analetewa ndugu zake wote saba. Mwisho inasemekana kuna huyu kijana yuko kule malishoni, in the bush, anafuga mifugo. Akasema aletwe haraka na akapakwa mafuta. From the bush to the throne. Na tulisema leo hii pia tutafanya uchaguzi katika jumuiya zetu. Hakuna aliyeona kama Daudi anaweza kuwa kiongozi, na tukaambiwa Mungu haangalii appearance, maumbile, anaangalia undani wetu, vile mtu anaweza jitolea. Tukienda kuchaguana pia itabidi tusiangalie tu appearance, tuangalie vile watu hujitolea, vile imani inatuangazia, kwa sababu uongozi wa kanisa ni wa huduma, si kujitangaza, bali ni kutoa huduma, ni kuangazia watu wengine ili waweze kuona mwanga wa Kristo. Mwanga huu utuelekeze kwa Bwana na mwisho utuelekeze mbinguni. Hiyo ndiyo kazi yetu. Ndiposa tunaomba ili Roho Mtakatifu atuangazie katika shughuli hizo ambazo tuko nazo. Pia tunasikia kwenye somo la Injili lile la kwanza, tunasema Daudi alitolewa malishoni, msituni, akawekewa mamlaka. Huyu naye katika Injili ni kipofu, ako mitaani anaombaomba, akatolewa kule kwenye mitaa, akapata uponyaji, akainuliwa, akaletwa kwa pulpit kama hii, akaanza kuhubiri. Na tukasema hata Jumapili iliyopita tulisikia habari za mwanamke Msamaria ambaye hakujiamini, alijihisi mtenda dhambi, na alipolishwa na kunyweshwa na Kristo, imani yake ikabadilika, akawa na nguvu, ushujaa, akawa wa kwanza kabisa kuita watu for crusade, na akaanza kuhubiri kwamba Kristo ni Bwana, Kristo ni Masia, Kristo anaokoa na anasamehe watu. Huyu kipofu tunasikia alisema kwamba anataka kuona, na Yesu aliposikia hayo alitema mate, akachanganya hayo mate na udongo, akatengeneza tope, Hii inafaa kutukumbusha tulipokuwa tunaumbwa na Mungu, tuliumbwa kwa tope. Ni kama Mungu ana recreate humanity, anaponya ulimwengu, anaponya wanadamu. Akampaka kwa macho na akamwambia aende aoge katika hicho kisima cha Siloe. Kisima hicho kwetu ni kama hiki kipindi ambacho tuko nacho. Kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi cha kuoga, kuomba msamaha, kutafuta utakaso. Na alipotoka kuoga, kila aliyemuona hakuamini ni yeye, including Wafarisayo, kwa sababu walikuwa wanapinga shughuli za Kristo. Wakataka huyu aelezee. Na akasema, mimi vile najua ni kwamba nilikuwa sioni, sasa naona. Hao wengine mnasema mimi siyajui. One thing I know, I was blind, now I see. Wakaita paka wazazi, wanaanza kuulizana, ilikuwa ni dhambi ya nani huyu azaliwe kipofu? Kuna mambo ambayo tunazaliwa nayo. Kwa mfano, katika maisha yetu ya kiroho tunafundishwa kwamba we are all born with original sin, ile dhambi ya asili. Na si kupenda kwetu, we also carry the genes za wazazi wetu. Sasa Kristo akikuja kati yetu anaweza kuponya hata hizo genetic issues, dhambi za kuzaliwa nazo, kwa sababu ni Mungu, ni muweza wa yote. Kama kuna yale unapitia, huwa kuna wimbo tunawimba ati Mungu ni wa maajabu, anajua sababu kwa nini upitie yale unapitia. Kwa nakoya naangalia ili tuimbe hiyo chorus. Mungu wangu wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu anajua yote, na kwa sababu tunapitia yale yote tunapitia, kwa hivyo cha muhimu ni kuomba neema ili tuweze kustahimili yote, tusipoteze matumaini, tushikilie imani, tuzidi kumpenda Mungu, tuzidi kupendana sisi kwa sisi bila kuangalia those differences that we are created with. Na tukiingia katika uchaguzi pia tunaambiwa uchaguzi huu lazima tuzingatie mambo na gender, tuchague wanawake kwa wanaume, iwe na regional balance, si watu wa kutoka eneo fulani. Sote tunastahili kuwa viongozi. Na pia hata kanisa imesema kama kuna watu wako na special needs kama hizi tunasikia huku, si hata Yesu alitumia huyu na alikuwa kipofu, akambadilisha na akapona na akawa mhubiri. Let us not underrate anyone. Tuheshimiane. Ukichaguliwa labda we mwenyewe hujihisi kana kwamba huna kipawa chochote kile, lakini watu wanajua, wanakuona. Come out na ujitokeze na your giftedness. Pia Mtakatifu Paulo katika somo la pili anatukumbusha generally kwamba sisi ni watoto wa nuru, watoto wa nuru. Wakati mmoja tulikuwa katika giza, tukahurumiwa. Yesu akatoka juu mbinguni, akanyenyekea, akaenda hiyo njia ya msalaba, akajitolea ili atutoe katika giza za aina yoyote, iwe ni dhambi, iwe ni mauti. Nao kwa sasa tumeangaziwa. Tukianza misa tulisema mwanga huu na kuona huku si tu literally kuona, Ni vizuri kuona, yes, kwa sababu vile Mungu ameumba watu, vile ameumba ulimwengu, this beauty all over. Lakini unaweza kuwa unatumia macho kuona, lakini hautumii macho ya roho yako kuona. Meaning you only have the sight, but you don't have the insight. Kuna tofauti. Kuna mtu mmoja aliulizwa, is there anything so difficult as an impediment ambayo inaweza pita kuwa blind? Akasema ndio, na alikuwa blind yeye. Akasema kile kitu ambacho ni mbaya sana kushinda kuwa kipofu ni kutokuwa na maono, kutokuwa na vision. Kama kanisa, we have so many visions. Tuna dreams nyingi. Hatutaki kukaa kama watu ambao ni vipofu. Unaweza kuwa pia una uwezo wa kung'amua, kureason, the cognitive power. Unaona kweli kuna Mungu mbinguni anatenda maajabu, lakini unakataa kumwamini. Hiyo ignorance pia ni aina ya blindness, upofu. So tuombe kila aina ya blindness, kutoona, tuondolewe, hasa tunapoingia katika kuchaguana leo hii, ikiwa ni kwa jumuiya zetu dogo dogo zile ambazo zimepangwa ziwe between 10 and 20 families, watu ambao wanajuana, wasali pamoja, wasaidiane kukuza imani, wasaidiane pia kimawazo in every aspect, bila kuzingatia tofauti zetu za maumbile yetu. Tukubali kuongozwa kama Daudi, from our humbleness, from our bushes, from what is not known to what is known. Tukubali pia kutolewa kule mitaani kama huyu kipofu, tuinuliwe ili tutangaze wema wa Bwana. Kutangaza wema wa Bwana ni privilege. Kwa hivyo sala yetu sote ni kwamba tuweze kuona, hasa kuona uwepo wa Mungu kati yetu, tuweze kuona value, wema ambao pia Mungu ameweka kwa ndugu na dada zetu, tuweze kuona nafasi nyingi, opportunities Mungu ametujalia ili tuhudumu, ili tusaidie wengine, hasa kuona mwanga wa Kristo. Kama huyu kipofu, sala yetu ama our testimony, ushuhuda wetu uwe, yes, I was blind, but now I see. I was weak, but now I feel strong. I felt rejected, but now I feel accepted. Najihisi nimekubalika. Nilikuwa nimepotea, sasa nimepatikana kwa neema za Mungu. Nilikuwa katika maisha ya giza, sasa natembea katika mwanga nikimfuata Kristo ambaye ni mwanga ulimwengu, na sisi ni wana wa nuru. Bwana awe nanyi. Tutakiri imani. Sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake Bikira Maria akawa mwanadamu, Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na gojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Kwa upendo wake kwetu, Baba alimtuma mwanaye Yesu Kristo ulimwenguni ili tusiendelee kuishi gizani, bali tutembee katika nuru ya imani. Kwa mioyo iliyojaa shukrani na furaha kwa zawadi hii kubwa, tumwendee na kumuomba kwa imani. Tuseme, Kristo utusikie.
Ili Kristu nuru ya ulimwengu awaangaze wahudumu wote wa kanisa wenye daraja na waamini wote kwa zawadi ya imani na tamanio lenye furaha la kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Kristu utusikie. Ili Kristu nuru ya ulimwengu awaongoze wabatizwa wote na wote wanaotafuta ukweli watembee kama wana wa Mungu. Kristu utusikie. Ili Kristu nuru ya ulimwengu afungue macho ya viongozi wetu wote wa jamii, wakiangaziwa na kuongozwa na Injili, watetee haki na amani. Kristu utusikie. Ili Kristu nuru ya ulimwengu awashe moto na matumaini katika mioyo ya wanaoteseka, wasio na ajira, chakula, makazi na wanaosononeka. Kristu utusikie. Ili Kristu nuru ya ulimwengu awe karibu na vipofu na wote wenye matatizo ya macho na familia zao, na kufungua mioyo yetu tuwasaidie kindugu. Kristu utusikie. Ili Kristu nuru ya ulimwengu atusaidie kuishi kampeni yetu ya Kwaresma kwa mwamko na kujitolea. Tuwe tayari kushiriki maskini mapaji tuliyopokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kristu utusikie. Ili Kristu nuru ya ulimwengu awaangaze wakatekumeni wote watakaoingizwa katika kundi la waamini mkesha wa vigili ya Pasaka. Kristu utusikie. Ili Kristu nuru ya ulimwengu ayafungue macho yetu tupate kuona maajabu anayotenda Mungu kwa ajili ya wokovu wetu. Kristu utusikie. Ili Kristu nuru ya ulimwengu aiengeze jumuiya yetu upya na kutuongoza kushiriki kwa furaha matunda ya kujinyima kwetu na wote wenye uhitaji. Kristu utusikie.
E Baba, mwanao Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Tunapokushukuru kwa nuru ya imani, tunakuomba utufanye kuwa wapya, tupate kuendelea na safari yetu ya Kwaresma kuelekea adhimisho la furaha la Pasaka kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ili sadaka hii yetu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. Sifa na utukufu. E Bwana, tunakutolea kwa furaha dhabihu iletayo ukombozi wa milele. Tunakuomba kwa unyenyekevu utujalie kuiheshimu kwa moyo mwaminifu na kuitoa inavyofaa kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa fumbo la umwilisho wake aliwaongoza wanadamu ambao walikuwa wakitembea gizani, akawafikisha kwenye nuru ya amani, ya imani. Nao waliozaliwa watumwa wa dhambi ya kale akawafanya kuwa watoto wake kwa maji ya kuzaliwa upya. Kwa sababu hiyo, viumbe vyote vya ulimwengu na vya duniani vinakuabudu vikiimba wimbo mpya, nasi pia pamoja na majeshi yote ya malaika tunakutukuza tukisema bila mwisho. Yake Mungu wa majeshi, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, toeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, kikitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, toeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. Kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahirisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Filipo, askofu msaidizi Daudi, waklelo wote, jamaa hii iliyo hapa mbele yako na mahitaji yetu yote ya roho na ya mwili. Wakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, kama Florence Achieng Obago, Helen Anna Wamaitha Muturi, Michael Njoroge Mukiri na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina, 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 amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo ulifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, Tuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani. Huku kuchanganya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kutupatie uzima wa milele sisi tutakaopokea. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo zitulinde hadi tuufikie na kupata uzima wa milele. Amina.
Wala baada ya kupokea Ekaristi Takatifu. Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu nifurahishe, maji wa ubavu ya Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ewe Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unipige, saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Sala ya amani ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi. Ee Bwana, nifanye niwe chombo cha amani yako. Palipo na chuki nilete upendo, palipo na makosa nilete msamaha, palipo na mashaka nilete imani, palipo na kukata tamaa nilete matumaini, palipo na giza nilete nuru, palipo na huzuni nilete furaha. Ee Mwalimu mtukufu, nijalie nitafute kufariji kuliko kufarijiwa, kuelewa kuliko kueleweka, kupenda kuliko kupendwa, kwani kwa kutoa ndivyo tunapokea, kwa kusamehe ndivyo tunavyosamehewa, kwa kuumba ndivyo tunazaliwa katika uzima wa milele. Amina. A prayer for Divine Mercy Church Project. Heavenly Father, we come before you with grateful hearts, acknowledging that all good things come from you. Thank you for the vision and opportunity to serve you through our church projects. We commit the strategic plan, resources and efforts into your hands. Lord, grant us wisdom, strong faith and unity. Provide us with the necessary resources, open doors of favor, and bless the hands that labor for your kingdom. May this project be a light to our community, a source of hope, and a testimony of your faithfulness. Let every step be guided by your Spirit, and may all things bring glory to your name. Strengthen us when challenges arise, and remind us that with you all things are possible. We pray for success, provision, and above all, that this project will draw more souls to your love. Saint Joseph the Worker, pray for us. Saint Faustina, pray for us. Meet us we trust in you. Amen.
Bwana alinipaka macho, nikaenda nikanawa, nikapata kuona, nikamsadiki Mungu. Tuombe. E Mungu, unamtia nuru kila mtu ajaye katika ulimwengu huu. Tunakuomba uziangaze nyoyo zetu kwa nuru ya neema yako, ili tuweze kuwaza daima yaipendezayo adhama yako na kukupenda wewe kwa dhati, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Amani na baraka za Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwashukie na kukaa nanyi daima na milele. Tudumu katika imani, tuzidi kumpenda na kumtukuza Mungu. Ibada takatifu ya misa imekwisha. Tuketi kwa matangazo.
Mungu ni mwema na kila wakati. Leo ni tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2026, Dominika ya 4, kipindi cha Kwaresma. Dominika ijayo ni Dominika ya 5, kipindi cha Kwaresma mwaka A. Jumapili ijayo, huduma za misa takatifu ni kama ifuatavyo. Misa ya kwanza saa 1, St. Don Bosco. Misa ya pili saa 3, St. Joseph. Misa ya tatu saa 5, Marriage Encounter. Leo tutamtolea Mungu fungu la 10 katika misa zote. Kila Ijumaa saa 12 jioni kutakuwa na njia ya msalaba ikifuatwa na misa takatifu. Familia ya Josephine Kawera wa Jumuiya ya Mtakatifu Cecilia inawashukuru mapadre pamoja na Wakristu kwa maombi, msaada na faraja wakati wa mazishi ya marehemu Samuel Githambo Ngojiri. Mungu awabariki. CJPD wanaomba jumuiya zote kuhakikisha zimejaza weekly Lenten campaign lesson questionnaires na kuziwakilisha katika ofisi ya parokia baada ya kipindi cha kampeni ya Kwaresma. Alhamisi tarehe 19 mwezi huu itakuwa ni sikukuu ya Mtakatifu Yosefu, the spouse of the Blessed Virgin Mary. Misa takatifu zitakuwa mbili, saa 12:15 asubuhi na saa 1 jioni. Jumamosi tarehe 21 mwezi huu, YSC watakuwa na Act of Mercy ya Dinari huko Kamae Boys Juvenile Prison. Wanaomba msaada na sala zenu wanapoenda kuwahudumia vijana walioko huko. Asanteni. Jumatano tarehe 25 mwezi huu itakuwa ni sikukuu ya The Annunciation of the Lord. Misa takatifu zitakuwa mbili, saa 12:15 asubuhi na saa 1 jioni. Jumatatu tarehe 6 mwezi ujao wa 4, 2026, Easter Monday, kutakuwa na ubatizo wa watoto wachanga. Wazazi wachukue fomu za ubatizo kwenye ofisi au bookshop ya parokia kuanzia leo. Jumapili tarehe 19 mwezi wa 4 itakuwa siku ya familia ya parokia yetu, Family Day. Wakristo wanaombwa kujiandikisha ndoa za pamoja. Askofu mkuu atawaongoza. We wish you a fruitful Lenten season.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Kwanza asante Baba Paroko kwa nafasi hii ambao umetupatia ili pia tuweze kuwaelezea Wakristo katika wiki hii ya nne kinachoendelea hasa katika masomo yetu ya lessons zote tano. Mimi naitwa Bartolomeo Soro na nimesimama hapa kwa niaba ya kikundi cha CJPD, yani Haki na Amani. Wakati huu wa Lenten Campaign, ukweli tunajua ya kwamba ni wakati ambapo tunafanya maombi, pia tunajinyima, pia tunafunga, na tukifunga kile tumebakisha ama kile tumeweka, ukweli ni kwamba tunaombwa kwa unyenyekevu zaidi tuweze kuleta katika kanisa ili iweze kufikia wale wengine ambao tunataka kupeana ama kuwasaidia wenye ambao wako na needs tofauti tofauti, na hasa kupitia kwa kikundi cha Haki na Amani. Kwa hivyo tulitoa bahasha zetu ambazo ziko na rangi ya zambarau na zinapeanwa na ushers wakati tunatoka nje, na pia wale wako tayari kurudisha sanduku zimewekwa hapa mbele. Kuna sanduku mbili ambazo tunaweka hiyo bahasha, na pale kwa milango ya kutoka sanduku pia zimewekwa hapo. Unaweza rudisha kila wiki ama kungoja wakati wa mwisho ndio uweze kupeana bahasha yako. Kwa hivyo wiki hii tunajifunza juu ya vijana na teknolojia, yaani kuchagua mwangaza badala ya giza. Basi Teknolojia hasa ya kidigital inaweza kuwa ni nzuri zaidi kutusaidia, na pia inaweza kuwa na maafa wakati mwingine. Inaweza tumika vizuri na pia inaweza kutumika vibaya. Pia wewe ukikumbuka kwa mfano wakati zamani ulikuwa unaomba ruhusa kazini, uende ukapange laini kule kwa bank ndio uweze kufanya deposit ama withdrawal ama transaction yoyote. Lakini wakati huu nakwambia utaketi kwa sitting room yako na labda kwa bedroom na unafanya transactions kutoka huko. Kwa hivyo hiyo pia ni manufaa. Je, kanisa wana support mambo ya teknolojia ya kisasa au la? Kwa hiyo na mengine ambapo tunaweza kuonesha na mchezo mfupi ambao unafanywa na vijana wetu, tafadhali tumakinike na tuweze kufuatilia na itaeleweka zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni na mbarikiwe sana. Basi vijana, kama mko tayari, tafadhali karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Basi nitaweza kusoma somo la 4 la Kwaresma ya Lenten Campaign. Before nisome, wacha vijana waanze ku participate basi.
In dry hills of Belicha lived a humble boy called Kameni. Life was simple, but no Wi-Fi, only Wi-Fi to the goats.
Life ya huku ni slow. Hata network ni E for emergency.
Kameni, my guy, long time.
Baby, life ya city imekuchange. Na hii simu ni type gani?
This smartphone, it can do everything. Chat, money, even fast money.
Fast money? Hapa kwetu money iko slow kuliko donge.
Come to the city, I'll show you digital life.
And just like that, Kameni boarded the bus to the city.
Kameni, meet my friend, Fisi Pesa. Karibu city. Huku hatufanyi kazi ngumu. We do keyboard economy.
Keyboard economy?
Typing kidogo, pesa mingi. We hack accounts, send fake messages, and even money enters like miracle offering.
Hii si risky.
Relax bro, hakuna mtu anashikwa.
Okay, let's try. Money imeingia.
Stop right there. Cybercrime and security.
Baby, fisi, nimewekwa kwa kona.
But just like that, Kameni was taken to the prison and was locked in.
My son, even broken computers can be repaired.
But Patrick, I messed up.
Use your tech skills the right way. God will save life Kameni.
Through the church, Kameni learned the skill of designing and printing.
Get Sunday service flyers, holy graphics, and Catholic design.
Now Kameni prints church materials. He even speaks to the youth. Now see a new life transformation of Kameni.
My good friends, quick money can destroy your future.
But when you choose the right path, God gives you a new beginning.
From cybercrime to church services, Kamene proved that even the lost can find their way.
Choose wisely. Your future is loading.
Tumsifu Yesu Kristu. Mada ya leo: vijana na teknolojia, kuchagua mwanga badala ya giza. Teknolojia ina nafasi kubwa katika maisha ya vijana siku hizi. Ikitumika vizuri, inaweza kusaidia katika kujifunza, ubunifu, mawasiliano na hata kueneza Injili. Hata hivyo, bila mwongozo mzuri, inaweza pia kuleta hatari kama vile uhalifu wa mtandaoni, taarifa za uongo, uraibu wa mtandao na unyonyaji wa mtandaoni. Hadithi ya Kamene inatukumbusha jinsi vijana wanavyoweza kupotoshwa kwa urahisi na ahadi za mafanikio ya haraka katika ulimwengu wa kidijitali. Injili ya Jumapili ya nne ya Kwaresma inatukumbusha kwamba Yesu ni nuru ya ulimwengu anayetuongoza kwenye ukweli na kufanya maamuzi sahihi. Kanisa linatufundisha kwamba teknolojia si mbaya, lakini inapaswa kutumiwa kwa uwajibikaji, ikiongozwa na imani, maadili na heshima kwa utu wa binadamu. Kama jamii ya waamini, tunapaswa kuwaongoza vijana kutumia teknolojia kwa hekima, kusawazisha maisha ya mtandaoni na sala pamoja na mahusiano halisi, na kutumia vipaji vyao kuwahudumia wengine na kumtukuza Mungu. Muwe na siku njema yenye baraka.
Tumsifu Yesu Kristu tena milele na milele, amina. Basi nitaweza kutangaza ya kuwa tumesikia kwa matangazo ya kuwa next Saturday tutakuwa na Act of Mercy huko Kamea Boys Juvenile Prison. So sisi kama YAC tulikuwa tunawaomba msaada wenyu, kwa kuwa pia tulikuwa tunapeleka some of the donations huko juvenile prisons kuona hao vijana na tuweze tu kuwahimiza, kwa kuwa si ati pia hao wanasahaulika katika jamii ya vijana. So tulikuwa tunaomba msaada wenyu wana Kristu, na pia kama kuna vitu unaweza taka kutuletea katikati ya hii wiki kabla ya Saturday next week, utaweza tuletea na tunaweza kupata, utatupata hapo kwa ofisi ya kanisa. Ukiweza kuleta donations zako utatupata. Pia ukitaka ku send also your donations, tutaweza pia kutuma namba ya treasurer, lakini naweza wasomea. Treasurer wetu anaitwa Alfred na namba yake ni 0701 705 195, 0701 705 195. Alafu pia tuko na formation classes za wana youth ambayo zinaanza leo after second mass. So kama unajua uko kwa hii church hauja join youth, it is the best way to start. We have the formation classes which are beginning so that you can able to be the father in church can able to bless us and na muweze kukomishoniwa kama wana youths. You'll also be able to wear like this shirt that I am wearing for the YAC. This is for the parish level, and also there's that shirt for the archdiocese level. So you'll able to wear them, have the merchandises, because also we have the annual mass which is in happening next month. So tunawakaribisha nyinyi wote. On behalf of the youth, I am the youth moderator. My name is Peter. For any communication that needs to be done, unaweza tupata pale nje, ambayo pia tunauza samosa zetu Na ndio kusaidia to grow our youth kwa biashara zetu na funds zetu pia. Asanteni sana na Mungu awabariki. Father, tunashukuru kwa this opportunity. May God continue blessing you and for everything that you do for us. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuwakumbushe tu kidogo ratiba tutakayofuata kwa uchaguzi leo. Kwanza kabisa, hiyo karatasi ya jumuiya. Jumuiya ambazo tutaanza nazo uchaguzi ni jumuiya ya St. Faustina. Watakutana pale kwenye staff room. St. Cecilia kwa dining hall ya shule. St. Augustine Pray Group 1, St. Bakhita Pray Group 2. Hizo darasa ziko pande hii. Alafu Blessed Irene Nyatha wataenda huku kwa preschool, na St. Anne pia, St. Anthony, St. Benedict, St. Catherine of Siena na St. Clare. Uchaguzi huu unafaa kuwa open, democratic and credible. Na tukumbuke uchaguzi huu unafanyika katika nchi yote ya Kenya kuanzia leo hii katika kanisa zote za Katoliki. Tukiongoza uchaguzi huu mzuri, will set a good pace for the general elections that will be happening next year za taifa letu. Uchaguzi utafanyika hapa kanisani. Wale watakaochaguliwa wanafaa kuwa wale ambao hawajamaliza miaka 6 katika uongozi. Kama umeongoza miaka 3 unaweza chaguliwa tena. Lakini kama umeongoza 6 consecutive years unapumzika mpaka uchaguzi ujao. Campaigns haziruhusiwi. Yeyote yule ambaye amewahi kujitoa katika uongozi ama akatolewa hatachaguliwa. Kama tulivyosema, tuzingatie gender balance, regional representation na special needs. Majina ya wale ambao watachaguliwa yatarudishwa kwetu for acceptance and confirmation. Tuko na returning officers ambao ni walimu wetu wa shule. Kila jumuiya itakuwa na returning officer. Watakaochaguliwa wawe wamebatizwa na wanakiri imani ya Katoliki. Wale ambao wameoana, tunapendekeza wawe wamefanya harusi ya kanisa. Ikiwapo kwamba members wataona ni muhimu wakuchague hata kama huna harusi ya kanisa, itakulazimisha basi kupanga harusi yako within those 3 years ambazo utakuwa katika uongozi. Na kuna nafasi nzuri kwa sababu wakati wa family day yetu tutakuwa na harusi ambazo zitaongozwa na askofu mkuu.
Tutapropose majina ya watu watatu for moderator, deputy moderator, secretaries, deputy secretary na treasurer. After you are proposed the three names, tutaingia kwa uchaguzi wa siri ama secret ballots. Tumetengeneza ballot papers ambapo zimeandikwa pia position ya mtu na majina yake. Wale ambao ni converts ama neophytes wameingia katika imani ya Kikatoliki juzi, inapendekezwa wawe wamemaliza miaka kama 5 na wanafahamu dini ya Kikatoliki vizuri. Mtu ambaye anaonyesha kwa maisha yake kwamba anazingatia hekima na ni mtu mtulivu, ana prudence. Hatuchagui mtu ambaye ana nia za kuwania viti vya kisiasa, ama wale watu ambao ni activist hawachaguliwi. Pia ikiwa unajulikana na public scandals, kwa mfano kila mtu anajua wewe ni mlevi chakali, labda unaokotwa kwa mitaro, umehusika na mambo ya fraud, ama hauna maadili mazuri, na tunajuana, kanisa imesema watu kama hao wasichaguliwe. Mtu atakayechaguliwa lazima ajitokeze kila wakati tunapokuwa na mikutano na functions za parokia. Watakaochaguliwa wawe wakarimu na muda wao, kupeana mawaidha na pia kupeana rasilimali zetu. Ikiwezekana tupate professionals, the better. Nikiwa hapa pia kuna mtu ambaye anaongelelea mambo na family day. Family day, family day. Committee members. Matilda is here. As she comes, I have letters for Saint Bakhita. Naweza chukua saa hizi. Blessed Irene Nyatha, Saint Faustina. Naweza kuja tu. Saint Clare, Saint Catherine of Siena, Saint Benedict, Saint Augustine, Saint Anthony, Saint Anna.
Tumsifu Yesu Kristu. God is good and all the time. We thank God for this day. We thank God for the homily that we have had. I'm here on behalf of the committee organizing the Family Day on the 19th of April. And we are thanking God for that big day because it's our day. We have requirements for that day. It's a day when we are all supposed to meet as a family. It's a day when we are going to be blessed as individual families. We are looking forward for the blessing that is going to be bestowed upon us on this day. And families have been requested that on this day, we prepare as parents and children, husband and wife, that is nuclear family, for this blessing. And as we prepare for the blessing, let's remember that when we are presenting ourselves before God, we come with an offering. So we have ample time to Get our offering that we are going to present to our God as we receive our blessing. And then on this day, we are going to share a meal as a family. So we have a budget for that meal and other activities, like you had last Sunday. The total cost for the budget for that day is going to be 3M, that is 3 million, whereby it has been subdivided into portions of how it's going to be spent. An outline was given to us last week. Kindly, let's all live up to the purpose that the Lord Jesus has given us to. So if we have been called upon to give to the church, kindly let's support. Our bishop is going to be around on this day. Let's come in large numbers. Let's put our hands into our pockets, because our God is good and He provides. Let's ask Him to give us for what we are going to present on this day. God is good, and may you be blessed as you look forward into this day. Thank you.
Wakati huu tutachukua zaka, na kuna jambo nilisahau kwamba ikiwa kuna mtu labda hayuko na kama members wa jumuiya mnaona anafaa kuchaguliwa na apologies, tunaweza bado mchagua even in absentia. Tulete zaka sasa. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Asante Mungu Mwenyezi kwa kipaji cha uhai, imani, kanisa letu, familia zetu na nafasi unazotujalia kufanya kazi ya kujenga ufalme wako katika ulimwengu huu. Asante pia kwa kutuangazia leo hii na kutukumbusha unachagua watu wako, unawaangazia ili waangazie wengine kama ulivyomchagua Mfalme Daudi. Asante pia kwa kutukumbusha kwamba wewe ni mwanga na sisi ni wana wa nuru. Tukiongozwa na nuru hiyo, utazame hawa watumishi wako wameleta mbele yako zaka, wanakuomba baraka juu ya maisha yao, juu ya imani yao, juu ya kazi ya mikono yao. Bariki familia zao, wajaze na hekima, afya, nguvu, waishi unyumba kama ndugu na dada, na watimizie nia za nyoyo zao na ndoto zao zitimie kwa neema zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Thank you.
Tunawatakia wiki njema yenye mafanikio. Tusimame kwa wimbo.